Goma la Komasava tayari limeingia kwenye mfumo wa Jason Derulo, au sio? Nadhani wengi mmeona namna Jason anavyocheza na hao mapacha Lens Twins kutoka Ufaransa. Nimeona pale mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote ameingia pale kwenye Instagram. Yes, bwana, goma la Komasava, goma la mwanamuziki Diamond Platnumz, goma linazidi kupepea kweli kweli. Kama mnavyoona goma limemfikia Jason Derulo. Huyo ni star mkubwa kweli kweli nchini Marekani akiwa na Lens Twins, mapacha kutoka Ufaransa, mapacha ambao wamejizorea umaarufu kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo kama mnavyoona wakiwa na Jason Derulo wakicheza goma la Komasava, goma la mwanamuziki Diamond Platnumz. Nimeona comment mbalimbali, wengi wanasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote ye mwenyewe haamini kwamba goma lake limefika level kama hizi, mastaa mbalimbali kutoka huko duniani wakifanya challenge hili goma la Komasava. Nadhani wengi mliona mwezi mmoja umepita, Komasava ilifanywa challenge na mwanamuziki Chris Brown mwenyewe, Breezy mwenyewe alicheza Komasava ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Unafahamu kabisa kwamba tangu game ya muziki wa Bongo Flava uanze, Chris Brown hajawahi kucheza nyimbo yoyote kutoka Tanzania, lakini kupitia Komasava ya mwanamuziki Diamond Platnumz, basi Chris Brown akaona bwana mambo yasiwe mengi, bwana mwamba kaanza kufanya challenge. Ndo kitu ambacho kilionyesha kwamba kweli mwanamuziki Diamond Platnumz kupitia goma lake la Komasava mwamba awamu hii ameupiga mwingi. Nadhani wengi mliona namna mwanamuziki Diamond Platnumz alivyopongezwa kwa mara ya kwanza tangu aanze muziki wake, ngoma yake hiyo ndo ya kwanza kumfikia Chris Brown, na mpaka sasa hivi unaona kabisa kwamba goma la Komasava tayari limeingia kwenye mfumo. Goma la Komasava tayari limeingia kwenye mfumo wa Jason Derulo, au sio? Nadhani wengi mmeona namna Jason anavyocheza na hao mapacha Lens Twins kutoka Ufaransa. Nimeona pale mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote ameingia pale kwenye Instagram ya Jason Derulo, ameandika pale ujumbe mrefu kweli kweli kwamba hili goma linaweza likakupa mshtuko ukazimia. Hili goma ni goma ambalo kubwa kweli kweli. Diamond mwenyewe haamini kwamba hili goma ni kubwa kiasi hiki, au sio? Nakumbuka nilifanya mahojiano na Pacho Mwamba. Pacho Mwamba aliwahi kuliponda hili goma akasema kwamba hili goma halina chochote, ni goma ambalo ni salamu tu, Komasava ni salamu tu, kwamba yani ni goma ambalo halina ujumbe. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Pacho Mwamba, kwa sababu mle ndani ni Komasava, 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 ni goma ambalo halina ujumbe. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Pacho Mwamba, mkongwe wa Bongo Movie, aliamua kuliponda hili goma la Komasava. Lakini nimeona pale kuna comment ya Juma Lokole. Comment ya Juma Lokole anasema kwamba wameingia wenyewe kwenye mfumo. Narudia, Juma Lokole anasema kwamba wameingia wenyewe kwenye mfumo, majanti hao kutoka huko duniani. Nadhani anamaanisha kwamba Chris Brown, Jason Derulo ameingia mwenyewe kwenye mfumo wa Diamond Platnumz. Yani Chris Brown ameingia kwenye mfumo wa Simba la Masimba Dangote, lakini pia Jason Derulo na yeye ameingia kwenye mfumo wa mwanamuziki Diamond Platnumz kupitia hii ngoma ya Komasava, ngoma ambayo Diamond aliifanya na yule mwanamuziki kutoka South Africa ambaye ni Chley.
Na wengi walitoa maoni kwamba Diamond anapaswa amshukuru Chley kwa sababu ameshafanya naye kazi kama mbili hivi Chley. Sasa Diamond ameona Chley ana kitu na ndio maana Diamond bado anamshikilia Chley. Lakini unafahamu kabisa kwamba Jason Derulo, mwamba huyu bwana ana subscribers milioni 35. Narudia, wakati huo Diamond akiwa na subscribers milioni 8 kwenye YouTube, Jason Derulo ana subscribers milioni 35. Na ngoma yake kubwa ni ngoma ambayo Jason Derulo aliifanya na mwanamuziki rapa Nicki Minaj. Goma linaitwa Swala. Swala ni goma ambalo Jason Derulo alifanya na mwanamuziki yani rapa Nicki Minaj. Goma lina views bilioni 1.7 ndani ya miaka 7. Hilo ndo goma kubwa la rapa Jason Derulo. Lakini unafahamu kabisa kwamba wiki mbili zimepita au tatu, Diamond aliposti DM, aliposti chati ambazo muda mwingi amekuwa akichati na Jason Derulo kwamba kuna chochote kinaweza kika happen. Na pia alizungumza huyu producer S2Kizzy kwamba tayari kabisa kuna ameshaandaa remix ya Diamond na Jason Derulo. Lakini nimeona pale kuna comment ya meneja Dingano. Meneja Dingano anasema kwamba Jason Derulo muda wake umeisha, hata akifanya challenge ngoma za Diamond, kwamba Diamond hawezi kunufaika chochote na Jason Derulo, muda wake umeisha kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na sasa hivi Jason hafanyi ngoma, yani hafanyi muziki, anatamba tu huko kwenye TikTok. Kwenye TikTok Jason anajirekodi clip kadha wa kadha, ndo huko yupo, lakini kwenye game Jason hayupo. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa moja anaitwa Bakari kutoka Keko, Dar es Salaam, Tanzania. Bakari anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, unazidi kuupiga mwingi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, game ambayo imejawa ushindani kweli kweli. Ushindani ni mwingi kweli kweli. Ukienda upande wa mwanamuziki Harmonize Konde Boy anasema kwamba yeye ndo mwamba kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Rayvanny Vanny Boy Chui. Rayvanny anasema kwamba kiukweli Simba la Masimba Dangote Platnumz anazidi kupiga mwingi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wasanii wa Tanzania tunapaswa tujifunze kitu kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, namna ya uachiaji nyimbo. Jamani, tumeona baadhi ya watu wasanii wanatoa ngoma back to back, mwisho wa siku hakuna star yoyote kutoka mbele ambaye anafanya challenge. Kwa hiyo mwanamuziki unapokuwa unatoa ngoma ni vyema ukatoa ngoma moja kisha ukatulia. Kama hivyo Diamond Platnumz ameachia Komasava, mwamba amechiri, anafanya mambo yake mwenyewe. Hajapanga lini ataachia ngoma wala lini wala lini. Kwa hiyo Komasava linazidi kusonga mbele, mastaa mbalimbali wanazidi kufanya challenge. Sasa cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini baada ya mwanamuziki kutoka Marekani Jason Derulo kufanya challenge goma la Komasava. Lakini